Mwanaisha Ulenge, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha kupozea umeme pale kwa Mbwembwele ili kuondosha tatizo la kukatika katika mji wa Handeni? Pili, mkandarasi anayesambaza umeme wa REA katika wilaya ya Korogwe anafanya kazi kwa kusuasua tangu mkataba ulipoanza mwezi Mei. Swali la pili, mkandarasi anayesambaza umeme wa REA katika wilaya ya Korogwe anafanya kazi kwa kusuasua tangu mwezi Mei alipoanza mkataba, amesimamisha nguzo katika vijiji vitatu tu. Nini kauli ya serikali kuhusiana na mkandarasi huyu anayeitwa Tontoni?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa Ulenge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwenye swali la kwanza, serikali tayari imetoa pesa shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa gridi ya taifa, na wilaya ya Handeni ni mojawapo ya eneo ambapo kitajengwa kituo cha kupoza umeme katika eneo la Mkata kwa kuanzia, na kinajengwa katika mwaka huu wa fedha wa 22/23. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili, mkandarasi anayepeleka umeme vijijini katika eneo la Korogwe, tutahakikisha kwamba kufikia Disemba mwaka huu anakamilisha kazi kwa sababu ndio mujibu wa mkataba. Na tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuondoa zile changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwa zimejitokeza za upungufu na ukosefu wa vifaa, lakini kazi itakamilika kwa wakati.